Dr. Modestus Francis Kipilimba
Modestus Francis Kipilimba, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
ni jina ambalo si geni kwa baadhi ya watu wafuatiliaji wa masuala mbalimbali hasa ya kiusalama na kifedha zaidi. Dr. Kipilimba amesoma katika shule za sekondari za Kigonsera mkoani Ruvuma na Mkwawa mkoani Iringa, na baada ya hapo aliendelea na masomo katika ngazi mbalimbali hasa katika shahada ya uzamivu PhD katika masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Huku akitajwa ni kachero au ni mtu anayemchunguza mtu kwa sababu maalum na mbobezi aliyejiunga na idara ya usalama wa taifa Tanzania tangu mwishoni mwa mwaka 1970. Dr. Kipilimba ana mke mmoja aitwaye Betha Kipilimba ambaye alifunga naye ndoa mwaka 1988 na wamebahatika kupata watoto watatu huku akiwa ni wachungaji wa kanisa la Dar City Harvest. Msomi huyu wa masuala ya teknolojia amewahi kufanya kazi katika Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo alianza kama ofisa katika idara ya mambo ya teknolojia ya mawasiliano baada ya kujiunga mnamo mwaka 1995. Miaka ya 2000 Kipilimba aliondoka nchini kwa muda na kwenda kusomea masomo ya uzamivu pamoja na kufundisha katika vyuo vikuu nchini Uingereza. Na baadaye Dr. Kipilimba alirejea tena nchini na kujiunga tena na BOT kama mshauri wa Gavana Profesa Benno Ndulu na kuajiriwa rasmi. Wakati akiwa BOT, mojawapo ya sifa zake kuu kwenye vikao vya ngazi za juu alivyokuwa akishiriki ni kwamba alikuwa mtetezi wa haki za wafanyakazi na ni mtu aliyekuwa hapendi uonevu au kumnyima mtu haki yake. Mbali na kufanya kazi katika Benki Kuu ya Tanzania BOT, Kipilimba amewahi pia kufanya kazi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kama kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo. Historia ya Dr. Kipilimba ilizidi kustawi zaidi baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Rashid Othman aliyestaafu kwa mujibu wa sheria. Baada ya uteuzi huo, baadhi ya magazeti yaliandika kwamba uteuzi wa Dr. Kipilimba ni wa kwanza kutokea kwa mtu asiye na historia ya idara hiyo kupewa nafasi kubwa zaidi namna hiyo. Kwa maneno mengine ni kwamba Dr. Kipilimba si mwenye ufahamu zaidi wa masuala ya majukumu hayo ya TISS. Lakini baada ya muda kadhaa kupita, ilipofika Septemba 12 mwaka 2019, uteuzi wa Dr. Modestus Kipilimba ulitanguliwa na kuteuliwa Diwani Athumani Msuya ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kuna msemo usemao uongozi ni koti, leo kilivaa wewe, si ajabu kesho akalivaa mwingine. Kuna kitu cha kujifunza katika hilo.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.